Nitetee leo, kwa neno lako nitapona, kwa neno lako nitabarikiwa, kwa neno lako nitaendelea, kwa neno lako nitabadilika. Shuka na neno lako leo, ukanisaidie kuona mwanga, ukanisaidie kuona matokeo, ukanisaidie kuona amani. Kwa damu yako Yesu, tawala na neno lako, tawala na baraka za neno, tawala na ushindi wa neno, tawala na mwongozo wa neno kwenye maisha yangu, kwenye ratiba zangu, kwenye mipango yangu, kwenye nyumba yangu. Neno lako ni silaha, neno lako ni amani, neno lako ni ulinzi, neno lako ni baraka, neno lako ni uzima, neno lako ni matokeo. Shuka unisaidie leo, shuka uonekane leo, shuka uniponye leo. Yesu wa Nazareti, Yesu uliye hai, achilia neno lako, nikalielewe neno, nikalifate neno, nikalitendee kazi neno. Ruhusu Roho wako leo akanisimamie kupitia neno lako, akaniinue kupitia neno lako, akaniongoze kupitia neno lako. Yesu uliye hai, achilia neema yako, achilia baraka zako, tawala, tawala, tawala na neno lako. Inua mikono yako, mwambie Yesu atawale na neno lake kwenye maisha yako, kwenye amani yako, kwenye furaha yako, kwenye kazi zako, kwenye hatua zako. Tawala Yesu, tawala Yesu, tawala sasa, tawala Baba, tawala na neno lako, tawala na Roho wako, tawala na amani yako, tawala maisha yako, tawala familia yako. Ni saa ya kwako, ingia moyoni mwangu, ingia kwenye fahamu zangu, ingia kwenye mifupa yangu, ingia kwenye moyo wangu, ingia kwenye mwili wangu. Tawala, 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 tawala Roho, tawala Roho, tawala Roho, tawala Roho Mtakatifu, tawala Roho Mtakatifu. Endelea kutamka, endelea kupaza sauti yako, endelea kuleta ushirikiano wako na Roho wako Mtakatifu na maneno ya kinywa chako. Yesu atawale kwa damu ya Yesu. Asante Bwana, kuna watu watanena katika roho na kweli, na Yesu ataingia ndani yao, watamkaribisha Bwana leo, na Bwana atakaribia. Watakaribisha neno la Mungu leo, na neno litakaribia. Na endelea kusema, endelea kuonekanika kwa damu ya Yesu. Yesu anatawala. Inua mikono yako. Wengine watasikia Roho wa Bwana akisema nao kabisa ndani ya mioyo yao, wataanza kuongea na Bwana, wataanza kusema na Bwana, tusaidie Baba, tutoe leo kwenye jangwa la mateso, kwenye jangwa la matatizo, kwenye jangwa la laana, tutoe jangwani leo, itoe njia kwa neno lako, nitaona njia kwa neno lako, nitaona mwanga kwa neno lako, nitaona baraka. Endelea kutamka, endelea kusema mama, ipo njia kwa ajili ya watoto wako, ipo njia kwa ajili ya nyumba yako, ipo njia kwa ajili ya familia yako. Bwana fanya njia, Bwana.
Mchana wa leo, kwa neno lako nikabarikiwe, kwa neno lako nikafanikiwa. Amen. Ukiwa shabiki wa Injili utakosa mahali pa kusimamia, ila ukiwa mfuasi wa Injili kuna mahali utasimamia na Mungu atakuinua. Utaimarika kiroho, utakomaa kiroho, utajua taratibu za Mungu, na saa itafika utaita, ataitika, utabisha, atafungua. Bwana Yesu atusaidie sana. Hutatakiwa uwe na nguvu nyingi kuita. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu akusaidie kujua taratibu zake. Dunia iko nyakati ambazo ni za mwisho. Wenye kufanya uovu watazidi kufanya uovu, wenye kumtafuta Mungu kwa bidii watazidi kumtafuta Mungu kwa bidii. Bwana Yesu atusaidie sana. Tamani sana katika safari yako ya kutafuta uso wa Mungu uelewe mambo ya kiroho zaidi, ujengwe kiroho zaidi, utakontrol maisha yako wewe na Mungu, na mwisho wa siku hutalazimisha kukontrol vitu vya Mungu, bali utajikuta automatically kile ambacho umekiruhusu cha Mungu kifanye ndani yako kitakuwa kinakumbusha yaliyo ya Mungu kile itwapo leo, na utaona ukianza kuchukua mabadiliko ya kweli katika maisha yako. Hutapoteza muda ndani ya kanisa au katika mipango unayosimamia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini? Kwa sababu unayemtumikia hapa duniani ndiye Mungu halisi unayemtazama kwa jicho la kiroho. Siku zote katika taratibu za kiroho, ukiwa na hofu ya mtumishi wa Mungu pasipokuwa na hofu ya Mungu, imekula kwako, imeharibu maisha yako. Usitamani mtumishi wa Mungu akuangalia ndio ufanye kitu. Tamani Mungu asiyekuona akuone ili ufanye kitu na akijibu kitu. Sema amina, ubarikiwe sana. Pe Yesu sadaka ya makofi yenye nguvu. Na hilo wingu shetani amelihamisha kwa watu wengi sana, na ndilo analokandamizia watu wa Mungu. Hawaoni msukumo wa namna yote ya kiroho, anawaondolea hofu ya Mungu, anawapa hofu ya kiumbe ambacho Mungu amekiandaa na akakituma madhabahu. Sema, e Bwana Yesu, na umiliki mwezi wa 12 kwa damu ya Yesu aliye hai. Magonjwa yasitokee, maneno makali yasitokee, roho ya ukatishaji tamaa isitokee, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa sana. Pe Yesu makofi yako yenye ushindi kabisa. Pe tena Yesu makofi yako ya baraka kabisa. Hebu sema roho za wakatishaji tamaa hazitatawala kwenye maisha yao. Hebu sema hata ugonjwa hautakatisha tamaa maisha yao kwa damu ya Yesu aliye hai. Hebu sema hata madeni hayatanikatisha tamaa mwisho wa mwaka huu kwa damu ya Yesu aliye hai. Hebu sema hata matatizo ya kiofisi hayatanikatisha tamaa mwisho wa mwaka huu. Hebu sema changamoto yoyote inayojitokeza kwenye maisha yangu mwisho wa mwaka huu haitanikatisha tamaa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Pe Yesu mikono yako ya baraka na ushindi mkubwa sana. Sema leo leo nimekusudiwa na Bwana Yesu. Adui hawezi kuivumilia habari ya Mungu kwenye maisha yako. Tamani Mungu afanye kitu katika maisha yako. Tamani kumjua Mungu akuletee makubwa katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie, ninaomba nikuelewe. Mwisho wa mwaka, nini ambacho umekuwa kiroho? Wewe unajiita mlokole, wewe unajiita mfuasi wa Yesu Kristo, ndio ni kweli. Nini kimebadilika katika ulimi wako? Nini kimebadilika katika ufahamu wako? Nini kimebadilika katika tembea yako? Nini kimebadilishwa katika moyo wako wa ndani? Bwana Yesu atusaidie sana. Ni kweli wewe ni mfuasi wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Usitamani tu.
Mambo yako ya kikazi, mambo yako ya kipato yabadilike. Tamani hata wewe mwenyewe Mungu akubadilishe. Bwana Yesu atusaidie sana. Katika muonekano wako wa kimwili na kiroho na kina mavazi na matamshi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Yaani Mungu akufinyange uwe mpya katika kila idara. Kiroho uwe mpya kila itwapo leo, kiuchumi uwe mpya kila itwapo leo, kimuonekano uwe mpya katika itwapo leo, maneno yako yawe mapya kila itwapo leo. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo leo hii hapa Yesu anaenda kubadilisha maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe ni mtoto wa Mungu. Mungu anahitaji sauti yako aifanye sauti yake, uweze kujitabiria kitu na kitokee. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ukiwa na maneno magumu unayoyatoa au unayoyatoa kwa wengine, kinywa chako Mungu ataingiaje kukuponya? Kuna wakati itatakiwa uite kwa kinywa chako uponyaji na utokee. Ukiri kwa kile unachoongozwa na ukitamke kiweze kutokea. Tamani Mungu abadilishe staili ya maneno yako. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Yasiwe maneno ya kuhukumu wengine, yawe maneno ya kubariki mwingine. Anasema utakapobariki nitakubariki, utakapolaani nitakulaani. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema leo leo, Yesu takasa maisha yako. Kuna watu wanaelewa vizuri hapa, nakwambia shetani atakukimbia. Kuna mahali utaamua kubadilika katika kinywa chako, utaita moto wa Yesu na utatokea. Mungu akusaidie.
Amen.
Unaweza ukaona ni kitu kidogo sana, unaweza ukaona ni kitu cha kawaida sana, lakini katika ulimwengu wa kiroho si cha kitu cha kawaida. Shetani anaweza akautumia udhaifu wako wa kukwazika kwazika, akawa amekushikilia hatima yako. Kuna wengine wameketi hapa leo, hawasogei, hawapigi hatua. Inaweza kawa hata kulogwa, hata kuzuiwa na chochote, isipokuwa kuna makwazo yaliyasikia, yalimpata, katoka yalimpata, jinsi alivyoyapokea ndio hapo hapo staili ya maisha yake ikasimama. Bwana Yesu atusaidie sana. Nisikilize, kuishinda roho ya makwazo ni lazima uwe na umuhimili mkubwa wa kuishinda roho ya makwazo. Kuna mtu atakukwaza, lazima kuna jambo litakwazika, lazima kuna jambo litakukwaza. Kuna mtu atakukwaza, lazima kuna jambo litakukwaza katika ulimwengu huu. Sikiliza, shida sio makwazo yanayokukwaza. Shida ni pale unayapokeaje makwazo yanapokuja kwako. Hicho ndicho Mungu anaangalia, jinsi ya mapokezi ya makwazo yanayokuja kwa yule anayekukwaza. Ndio hapo Mungu anapoangalia. Kwa hiyo shida sio kukwazwa, haijalishi umekwazwa na nani. Mungu anaangalia ni namna gani umeyapokea yale makwazo ambayo yamekukwaza au umekwazika nayo, umeyapokeaje? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Sema amina, ubarikiwe. Ninavyoongea mahali hapa, kuna watu ambao wanaelewa namna ambavyo waliyapokea yale makwazo au namna ambavyo wanapokeaga makwazo yanapokuja kwao. Bwana Yesu atusaidie sana.
Na ndicho shetani anakiona kwenye maisha yako, na ndicho kinaweza kikawa kinakutesa sana katika safari yako hii ambayo unayo hapa duniani. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wengine toka walivyoyapokea yale makwazo, ndio miili yao ilizidi kudhoofika, ndio fahamu zao zilizidi kupoteza uhai. Bwana Yesu atusaidie sana. Nisomee kile kitabu cha Luka sura ile ya 17 na mstari wake ule wa kwanza, tusome pale.
Nitasoma kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 17 na mstari wake wa kwanza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amina.
Akawaambia wanafunzi wake.
Ndiyo,
Nitasoma kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 17 na mstari wake wa kwanza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Akawaambia wanafunzi wake,
akawaeleza wanafunzi wake,
makwazo hayana budi kuja,
anaongea wazi hapo, makwazo hayana budi kuja,
lakini ole wake mtu yule
lakini ole wake yule mtu
ambaye yaja kwa sababu yake.
yanayokuja kwa sababu yake.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu anaongea hapo, ulijue hilo. Anasema makwazo hayana budi, yaani makwazo yatakuja tu. Uamue kujitoa kwa namna yote katika ofisi yako, katika ndoa yako, katika familia yako, kwa uaminifu wote, makwazo yatakuja tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Uamue kufuata taratibu zote za kifamilia, za kiroho, za kiuchumi, za kiafya, za namna yote, uelewe makwazo yatakuja tu. Sasa tatizo sio makwazo. Bwana Yesu asaidie sana. Nisikilize, Mungu anaangalia umefanya nini baada ya kukwaza. Toka makwazo yalipokuja katika maisha yako, umefanya nini? Umechukua taratibu gani? Nini ambacho unatembea nacho katika hayo makwazo? Ndicho kitu Mungu anachoangalia. Baada ya kukwazwa utafanya nini? Utakachofanya baada ya kukwazwa ni kitu gani? Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu ambao wako hapa wanaelewa walifanya nini baada ya kukwazwa. Wengine walilipiza kisasi, na kisasi si juu yako, ni swala la Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Wengine waliamua kuacha walichokuwa wanakifanya. Usitegemee Mungu ataingia katika hili. Bwana Yesu asaidie sana. Nisikilize, hapo ndipo mtego wako unaanzia. Jinsi ya kupokea makwazo kwako ndipo mtego wako unapoanzia. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Ndipo maisha yako yanaanzia aidha kushuka, kuharibika na kupotea kabisa. Yesu, mikono yako ya baraka na ushindi kabisa. Katika makwazo hayo, jinsi unavyoyapokea, hapo ndipo hali yako ngumu inapoanzia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu hapa wanaweza walikuwa ni wazuri, wazima kabisa katika afya zao kabla ya kujipewa taarifa ya daktari kuhusu ule ugonjwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ni namna jinsi wanavyopokea. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Nafsi ikainama, mawazo yakakamata tumaini. Sijui unaweza ukaelewa vizuri. Kuna watu hapa walipokea kwa tofauti vitu ambavyo waliletewa, labda ni habari ambayo inahusu maisha yake, Yesu atusaidie sana. Makwazo lazima tu yatakuja, hata kama ukiwa mpole ukasema mimi ni mpole, ninanyamaza kimya tu, ni mpole kabisa, nakwambia makwazo yatakuja tu. Sema amina na utabarikiwa sana. Unafanya nini makwazo yanapokuja? Ni taratibu zipi unachukua pale makwazo yanapokuja? Nisikilize mtu wa Mungu, huu ni mtego ambao umeshika watu wengi sana. Huu ni mtego ambao watu wengi wameuingia sana. Huu ni mtego ambao watu wengi wameishi ndani yao. Yaani kuna watu wako na ratiba zao za maisha kila siku wakiwa ndani ya huu mtego, na hawajaweza kutoka kwenye huu mtego wa makwazo. Na hilo ndio linakuwa tatizo kubwa sana katika sehemu zao za maisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Roho ya makwazo ni roho ya nyakati za mwisho, ni roho ambayo iko mwishoni mwa dunia, nyakati za mwisho. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina sana, ubarikiwe. Sema amina sana na Mungu atakutokea leo. Kuna watu wanakwazika tena katika ofisi hii, katika kazi hii, katika biashara hii, katika ndoa hii, katika watoto wale, katika amani hii. Sema amina, ubarikiwe. Yesu atakusaidia leo. Sema roho ya makwazo ikaribu mipango yao, ikaribu njia zao, ikaribu matokeo yao, kwa damu ya Yesu. Leo naitoa, leo naikataa, leo naiangamiza, leo naisambaratisha kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema roho ya makwazo, achilia nafsi yangu, achilia mawazo yangu, achilia afya yangu, achilia mtazamo wangu, achilia baraka zangu kwa damu ya Yesu aliye hai. Hebu sema jambo lolote linalokuja ili kunikwaza leo halitatokea kwa kiwango cha kuzimisha baraka zangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema ikakukuta katika level ambayo uko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ikakukuta katika tenda zinazokuja mfululizo, ikakukuta katika eneo ambalo unakubalika vizuri katika kazi za mikono yako, na ndipo inapotokea. Sasa shida sio ile roho inapokutokea wakati ule, shida ni namna unavyoipokea. Bwana Yesu atusaidie sana. Msema e Bwana Yesu, msema e Bwana Yesu, roho ya makwazo yote iliyoingia ndani yangu ikaharibu amani yangu, ikaharibu kujiamini kwangu, ikaharibu taratibu zangu, kuanzia leo hii, hiyo roho ya makwazo haina nafasi, haina nafasi, haina nafasi kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu nisaidie. Kwa Yesu mikono yako ni nguvu kabisa. Bwana Yesu asaidie sana. Nisikilize. Hii roho ya makwazo inapokuja ukiwa katika taratibu zako nzuri, nisikilize mtu wa Mungu, katika ratiba zako nzuri, katika wakati wako mzuri, aidha wa kibiashara, aidha wa kimkakati, aidha wa kufuatilia mambo yako, sijui unanielewa vizuri. Bwana Yesu asaidie sana. Hii roho inaweza ikajiinua, na wakati inajiinua ni roho ambayo inataka kukata uwepo wa Mungu ndani yako, kuondoa taratibu za Mungu ndani yako, kuondoa ratiba ya Mungu ndani yako, kuondoa uelewa wa Mungu ndani yako. Ni roho ambayo adui anaitumia katika Za mwisho. Hebu sema mambo yoyote yanayotokea kwenye kazi za mikono yangu kunikatisha tamaa, hayo mambo leo nayakataa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa sana. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Kuna mambo yanakuja katika maisha yako kukuvunja moyo kwa njia ya makwazo, yanakuja mbele yako kukukatisha tamaa kwa njia ya makwazo, yanakuja mbele yako kukurudisha nyuma kwa njia ya kukwazika. Ni roho ambayo inafanya kazi kubwa sana katika nyakati hizi za mwisho. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ni mtego wako ambao uko hapo, ndio unauishi kila itwapo leo, ndio unakukontrol kila itwapo leo. Sema amina na utabarikiwa sana. Ni roho ambayo ukiendelea kukaa nayo utashangaa baada ya kumtumikia Mungu miaka yote unapoteza kila kitu. Utashangaa baada ya kumtafuta Mungu kwa muda mrefu unapoteza kila kitu. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Utashangaa baada ya kumtafuta Mungu miaka mingi, umejinyima, umejitenga, umejitesa, umepoteza baraka zako zote. Kwa nini? Ni roho ya nyakati za mwisho, ni roho ambayo inakutafuta kukuvunja moyo, kukukatisha tamaa, kukurudisha nyuma. Sema amina, ubarikiwe. Utashangaa umefikia kiwango kizuri cha kupokea, kiwango kizuri cha kuinuka, kiwango kizuri cha kukaribia kukutana na uso wa Mungu katika hatua zako. Utashangaa hii roho inakuja, inahakikisha inakuvunja moyo, inahakikisha inakutoa kwenye ratiba, inahakikisha inakutoa kwenye amani, inahakikisha inavunja vunja kila kitu ambacho umekitengeneza kwa muda mrefu, aidha kiimani au kimwili, aidha kifikira au kimwonekano. Sema amina, ubarikiwe. Hii roho ya makwazo ikijaa ndani yako kila itwapo leo, inaweza ikapoteza nuru katika maisha yako, ikapoteza taswira ya sura yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo leo hapa naipinga roho ya makwazo inayotumwa na nguvu za giza ili kunikatisha tamaa kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, utabarikiwa. Leo Yesu ataingia ndani yako, ataondoa hayo makwazo yanayokuja pale kwenye kazi yako, na atakupa tumaini leo, na atakupa nguvu leo ya namna ya kupokea makwazo ndani yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema niko tayari leo. Makwazo hayana budi kuja, ni namna unavyoyapokea. Leo nakupa moyo wa ujasiri na moyo wa ushujaa. Kila kwazo utakaloliona mbele yako, lione ni baraka, lione ni amani, lione ni njia nyingine wanakupa ya kutafuta neema ya Bwana kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Hata ni kwazo katikati ya ofisi yako, unakumbushwa namna ya kujiimarisha na Yesu Kristo aliye hai. Sio kukata tamaa, sio kuyabeba ndani ya moyo, sio kuchukia watu, sio kutengana na watu, ni kusonga mbele kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Sema roho yoyote ya makwazo ndani ya familia na ikataa kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema roho yoyote ya kikwazo katikati ya kazi inayoifanya na ikataa leo kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema kama kwazo lolote lilikuja nikiwa kazini, nikiwa kwenye kazi zangu, nikiwa kwenye harakati zangu, likaniumiza moyo, sema leo leo nalitoa hapa kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema roho ya makwazo oka. Sema amina, ubarikiwe. Uko tayari au uko tayari leo? Uko tayari au uko tayari leo?
Sana itakufanya uwakatae wa kwako, uwachukie wa karibu yako, uwachukie wa nyumbani kwako, uwachukie watu ambao ni wa baraka kwenye maisha yako. Hii roho ya makwazo itakutenganisha na uwepo wa Mungu. Leo ikatae kwenye maisha yako, leo ipige kwenye maisha yako, leo iharibu kwenye maisha yako. Chochote kinachokuja mbele yako, hebu vaa moyo wa ujasiri, endelea kumtafuta Mungu, endelea kupambana, endelea kupigana, endelea kutafuta kwa damu ya Yesu aliye hai. Elewa katika utafutaji kwazo lazima lije. Kwa hiyo usilibebe lile kwazo kwa namna ya kuharibikiwa, kwa namna ya kudharaulika. Usiangalie namna hiyo, angalia hili kwazo limekuja, kuna kitu linataka kuzidisha ndani yangu, halafu litoe. Usilipe nafasi la kulitafakari. Umepewa nafasi ya kulihifadhi neno la Mungu ndani ya kifua chako na kulitafakari neno la Mungu ndani ya ufahamu wako. Sema amina, ubarikiwe. Sema makwazo yote leo hayana nafasi tena kwenye ufahamu wangu kwa jina la Yesu aliye hai. Namwona mtu anayepokea amani hapa, namwona mtu anayepokea tumaini hapa, namwona mtu anayepokea furaha hapa, namwona mtu anayepokea ujasiri hapa, anapokea ujasiri hapa, anaona haya hayana budi kutokea, ila nitasonga mbele kwa damu ya Yesu aliye hai. Na unapokea uwezo wa Bwana ndani yako. Yoyote anayekukwaza leo ataondoka, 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 na utapokea baraka ya Mungu ndani yako. Naona kuna watu wanayatoa makwazo na wanaenda kubarikiwa sasa, na wanaenda kuendelea sasa, wanaenda kusimama tena sasa, na wanapata ujasiri ndani yao sasa, na wanapata amani ndani yao sasa, na wanapata furaha ndani yao sasa. Hata walisema hautazaa utakwazika, hayo ni maneno yao, yatoe. Lipo neno la Mungu linasema, nendeni mkazae mkaongezeka. Nakwambia utaimarika kizazi chako leo kwa damu ya Yesu aliye hai. Usikwazike na maneno ya kukatisha tamaa, hayo lazima yaje kwenye maisha yako. Hata ukikaa nyumbani utakutana nayo, hata ukisema naishi madhabahuni utakutana nayo, hata ukisema sitatoka ndani ya nyumba utakutana nayo, hata ukijituma sana utakutana nayo. Sasa usiyatazame makwazo, haujaletwa kuyatazama makwazo. Usiyaruhusu makwazo, usiishi ndani ya makwazo. Tazama neno la Mungu, tazama Yesu aliye hai, tazama maneno ya Mungu, tazama ufalme wa Mungu. Sema amina na utabarikiwa. Sema leo leo, kila tatizo lililokuja kwa njia ya makwazo, leo napokea uponyaji, napokea uzima, napokea amani kwa damu ya Yesu aliye hai. Nakwambia hiyo presha uliyoipata kwa njia ya makwazo leo inapona hapa kwa damu ya Yesu aliye hai. Nakwambia hicho kisukari ambacho kinakutesa kwa njia ya makwazo leo unapona kwa damu ya Yesu aliye hai. Nakwambia hiyo afya iliyotetereka kwa ajili ya habari mbaya tu ukakwazika, leo pokea mpenyo wa kiroho ndani yako. Leo pokea mpenyo wa kiroho ndani yako. Leo pokea mpenyo wa kiroho ndani yako. Yesu aje ndani yako, ashuke ndani yako, atawale ndani yako kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, utabarikiwa. Usikubali kuishi na makwazo ya mke wako, usikubali kuishi na makwazo ya mume wako. Utafunga baraka ndani ya nyumba. Leo toa hayo makwazo kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, barikiwa. Usikubali kukwazwa ndani ya sehemu ya kazi. Utaruhusu mapigano, utaruhusu vita. Pokea moyo uliochangamka kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa mamlaka za Yesu aliye hai. Sema leo leo, naitoa roho ya makwazo ndani ya nyumba yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Nakwambia leo, pokea roho wa Bwana kwenye kifua chako, uwe na kifua cha uvumilivu. Anasema vaeni silaha za Mungu kuzipinga hila za shetani. Roho ya makwazo ni hila ya shetani. Roho ya makwazo ni hila ya Inayokuja nyakati za mwisho ili kukukatisha tamaa. Nakwambia leo, pokea baraka kwa damu ya Yesu aliye hai. Pokea uzima leo kwa damu ya Yesu aliye hai. Kuna watu walikukwaza kwa makusudi ili wasusie ile kazi. Hapo ndipo ulikuwa ule mtego wako. Leo nakwambia kama una mtego wa namna hiyo, hiyo roho leo ikatae toka ile siku ya kwanza, na Mungu atafungua njia zako mpya, na Mungu atafungua baraka zako mpya. Sema, natoa roho ya makwazo kuanzia leo kwa damu ya Yesu aliye hai. Kuliko kuwapa makwazo nafasi ndani ya moyo wako. Ukishayapa makwazo nafasi ndani ya moyo wako, unamzuia Mungu kufanya kitu katika maisha yako, kwa kuwa moyo wako unakuwa umesinyaa. Hebu leo pokea moyo wa changamko. Hebu leo pokea moyo wa furaha. Na wakati moyo wa furaha unaopokea, utapata tumaini. Ona unaweza kila jambo ambalo litakuwa mbele yako. Kuanzia sasa, kuna makwazo yanafutwa ndani yako, kuna makwazo yanafutwa kwenye fahamu yako, yalikula akili yako, yalikula moyo wako. Nakwambia kuna zaidi ya huyo aliyekukwaza ambaye ni Yesu Kristo aliye hai. Hata ulikwazika kwenye mahusiano leo yatapiga hayo makwazo. Hata ulikwazika kwenye ndoa leo yatapiga hayo makwazo. Hata huyo rafiki aliyekukwaza leo mkatae. Yupo rafiki mwema ambaye ni Yesu Kristo aliye hai. Mpokee leo, utapata taratibu mpya za afya yako, taratibu mpya za taratibu zako za kazi, kwa damu ya Yesu aliye hai. Kuna watu walikuwa wanawaona wa muhimu mbele yako, wakapotea mbele ya macho yako, ukakwazika. Hebu usikwazike. Wa muhimu ni Yesu Kristo aliye hai peke yake. Wa muhimu ni Yesu Kristo aliye hai peke yake. Atakuletea wa muhimu zaidi ya huyo ambaye ulikuwa unamtazama katika macho ya nyama, lakini rohoni alikuwa hakutazami kwa namna yote ile. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina kwa Yesu Kristo. Sema leo naelekea Kanaani. Sema leo naelekea Kanaani. Sema leo navuka Jordan. Sema leo navuka Jordan kwa damu ya Yesu aliye hai. Mungu akusaidie leo. Inaweza kawa huko Jordani kuna miti mizuri na matunda na nyumba nzuri, lakini Jordani uliyoko nayo hauoni furaha kwa sababu ya makwazo. Leo naenda kwenye nchi ya Kanaani, hakuna makwazo kwa damu ya Yesu aliye hai. Kanaani hakuna magonjwa. Sema amina, ubarikiwe. Hata yakiwepo hayawezi kuweka makao, kwa sababu sio sehemu yake. Ni sehemu ya furaha, ni sehemu ya baraka, ni sehemu ya amani, ni sehemu ya kujenga maisha mapya, ni sehemu ya kupata wazo jipya kila itwapo leo. Ukiwa na roho ya makwazo hauwezi kupata mambo mapya. Sema amina, ubarikiwe. Leo ondoa makwazo upate kufikiri upya. Sema amina, ubarikiwe. Anayekupiga mwite Yesu apigane naye. Bwana Yesu atusaidie sana. Anayekupinga mwite Yesu apingane naye. Sema amina, ubarikiwe. Anayejiona wewe ni wa muhimu zaidi yake, mwite Yesu ambaye ni wa muhimu zaidi ya yote. Anayekudharau namna jinsi ulivyo, mwache. Yupo asiyekudharau, yupo asiyekudharau, yupo asiyekudharau. Wanaokutenga waache, usikwazike. Yupo ambaye hakutengi, atakusaidia marafiki wapya ambao utashiana nao mambo na mambo yataeleweka katika maisha yako. Sema amina, mtu wa Mungu. Sema naikataa roho ya makwazo, nakataa kuishi na roho ya makwazo, nakataa kutawaliwa na roho ya kukwazika.
Mungu vizuri, na Roho Mtakatifu atatawala ndani yao vizuri, na wataona wema wa Mungu mzuri kabisa, kwa damu ya Yesu aliye hai. Hii roho ya makwazo ni roho ya shetani inayotaka kudidimisha afya yako, inayotaka kudidimisha maendeleo yako, kwa damu ya Yesu aliye hai. Yesu leo atasema na maisha yako. Yesu leo atakubariki. Hautavuka na hiyo roho ya kukwazika. Wewe endelea kufuatilia mambo yako kwa spidi, endelea kuwaza mema kwa spidi kubwa, endelea kuyafuata yaliyo ya mbele kwa spidi kubwa. Hayo makwazo yaache yapite, baraka zako ziko mbele. Sema amina, ubarikiwe. Ninakuona wewe ni wa kudharaulika kwa muda, na hasa kwa wasiokujua. Wangejua kesho yako wasingekukwazika, wangeielewa safari yako wasingekutenga, wasingekusema vibaya katika hiyo ofisi. Bosi wako unaweza ukaja ukawa bosi wake. Sema amina, ubarikiwe. Huyo aliyekudharau unaweza ukaja ukamsaidia baadaye. Kwa hiyo usishughulike naye, shughulika na neno la Mungu lililo hai. Maisha ni safari ndefu, milima haikutani, binadamu wanakutana. Wewe shikilia Yesu aliyeruhusu duniani, usishikilie mtu ambaye ameshikilia wewe usiendelee. Baraka zako Mungu ndio anazijua. Inawezekana ikawa hiyo ni nyakati tu ambao ulistahili uipite. Kwa hiyo usikwazike, usikwazike. Sema amina, ubarikiwe. Na wote tunaelewa nyakati za mwovu ni fupi sana. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema nakataa kuishi na roho ya makwazo kwenye ofisi yangu, kwenye kazi yangu, kwenye amani yangu, kwenye furaha yangu. Makwazo hayana nafasi kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu mtu mmoja anayemwamini Yesu ampe Yesu makofi ya furaha. Nakwambia, na haya ambayo Yesu ananiruhusu kuyatamka hapa madhabahuni, kama unayapitia, nakwambia leo unapona kabisa hapa. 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 Wewe ondoa hayo makwazo kabisa. Yupo mfariji, yupo wa baraka, yupo wa amani, yupo wa tumaini, yupo wa elimu, yupo wa kazi, yupo wa biashara, ambaye ni Yesu Kristo aliye hai. Leo angurume kwenye maisha yako. Waliotegemea utaishi kwa makwazo hayo hadi mwaka unaoanza, kwa kweli wamefeli kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema Yesu ananijua zaidi, na mimi ninataka nimjue zaidi. Uko tayari leo? Ugumu wa maisha unapoanzia pale, ndipo kushindwa kunapoanzia pale. Inategemea ni namna gani umeyapokea yale makwazo. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo Mungu anaangalia jinsi ulivyoyapokea. Ni nini kinatokea baada ya makwazo? Ni nini unakifanya baada ya kukwazika? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni roho ya nyakati za mwisho ambayo Ibilisi ameachilia nyakati hizi za mwisho, wasiopenda wakwao. Bwana Yesu atusaidie sana. Wenye kumpenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Wasiotaka suluhu. Roho ya makwazo ukiendelea kuishi nayo, ina maana unakataa suluhu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu, naiharibu mipango ya roho ya makwazo iliyoingia kwenye maisha yangu Kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu. Sema Yesu nisaidie kuikwepa roho ya makwazo kwa damu ya Yesu aliye hai. Mungu leo akusaidie namna ya kuipokea roho ya makwazo. Kwa nini hii roho ya makwazo ni roho ya nyakati za mwisho? Kwa sababu gani? Nisomee kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 24 na mstari ule wa 3. Tusome pale.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini?
Wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini?
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako
Ni nini dalili ya kuja kwako
na ya mwisho wa dunia?
na ya mwisho wa dunia?
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana. Hawa wameuliza, tuonyeshe dalili za siku za mwisho. Amen. Wengine watajikwaa ama watakwazika, nao watasalitiana na kuchukiana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hawa wameuliza, hebu soma pale.
Nitasoma kitabu cha Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 24 na mstari wake wa 10 hadi wa 14 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Hizi ndizo dalili. Ndio
Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana
wengi watakapojikwaa nao watasalitiana na kuchukiana.
na kuchukiana. Mstari wa 11, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi.
Ndio watatokea na kudanganya wengi.
Mstari wa 12, na kwa sababu ya kuongezeka maasi,
Na kwa sababu ya kuongezeka maasi,
upendo wa wengi utapoa.
upendo wa wengi utapoa.
Mstari wa 13, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho
Ndio hao watakaovumilia mpaka mwisho
ndiye atakayeokoka.
ndiye atakayeokoka.
Mstari wa 14 na wa mwisho, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote
Ndio itahubiriwa katika ulimwengu wote
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote,
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Hapo ndio ule mwisho utakapokuja.
Amina.
Rudia tena vizuri, usikilize kabla sijaenda kuzungumza.
Nitarudia tena kusoma kitabu cha Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 24 na mstari wake wa 10 hadi wa 14 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndipo wengi watakapojikwaa,
Maandiko yanasema hizo dalili wengi sana watajikwaa.
nao watachukiana,
Baada ya kujikwaa hao watachukiana,
watasalitiana.
na sio kuchukiana tu, watasalitiana.
Mstari wa 11, na manabii wengi wa uongo watatokea
Na hao manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi.
na kudanganya wengi. Mstari wa 12, na kwa sababu ya kuongezeka maasi,
Ndio. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi,
upendo wa wengi utapoa.
yaani upendo wa watu wengi utapoa. Ndugu kwa ndugu hawatapendana, jirani kwa jirani hawatapendana, ofisi kwa ofisi hawatapendana, watumishi kwa watumishi hawatapendana. Upendo wa wengi utapoa. Ina maana ni roho za makwazo zitainuka, wivu, chuki. Bwana Yesu atusaidie sana.
Mstari wa 13, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho
Ndio maandiko yanasema, lakini mwenye kuvumilia haya mpaka mwisho,
ndiye atakayeokoka.
huyu ndiye atakayeokoka.
Mstari wa 14 na wa mwisho, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote
Ndio tena habari njema ya ufalme itahubiriwa
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote,
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Amina.
Sema amina, ubarikiwe. Upendo ukipoa ndani ya familia, hakuna watu watakaovumiliana. Upendo ukipoa ndani ya ndoa, hakuna uvumilivu.
Na ukipendo ukipoa, nini kinachozalishwa? Ni makwazo, ni kuchukiana, ni kufitinishiana, ni kuharibiana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni kuzuiana. Kwa nini? Kwa sababu upendo umepoa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu atatamani uachishwe kazi au akwamishe eneo la biashara au hakikisha anafunga riziki zako pasipo kuangalia tena kwa kusudi kubwa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ya upendo haupo ndani yake. Yuko tayari kwa sababu roho yake imegubikwa na maonevu na masingizio na tamaa ya ulimwengu huu. Kwa hiyo yuko tayari kukufukuzisha kazi pasipo kujua wewe ni tegemezi kwenye ile familia, pasipo kujua una watoto unawasomesha, pasipo kujua una watoto wadogo tena wachanga kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Pasipo kujua kuna watu wa muhimu wako nyuma yako, akakuletea makwazo. Bwana Yesu atusaidie sana. Akaharibu taratibu zako za kimaisha. Kwa nini? Hizi ndizo dalili upendo wa wengi utapoa. Yuko tayari kumwondoa mume wako, asijue kuna watu ambao wako wanategemea. Yuko kuondoa mtu wa muhimu katika maisha yako, asijue huyu yuko kwa ajili ya ngazi ya muhimu kwenye familia. Unafanya maamuzi yasiyokuwa na fikra. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Siku zote katika maisha yako, kabla ya kutenda jambo lolote, fikiri kwanza, lina matokeo gani? Lina madhara gani? Nini shida kitakachotokea? Ndipo taratibu nyingine zitazaliwa. Hii roho ikishatokea, na unaweza ukawa unamwamini Mungu vizuri na ni mwanakwaya mzuri na mwombaji mzuri, lakini ukashangaa roho ya makwazo ikaingia. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wakati inaingia kwako, unaacha kumwabudu Mungu tena, unaacha kufuata taratibu za Mungu tena, na unaona yale mazingira ya kufai tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Moyo umeinama, hapo ndipo ugumu unapoanzia, hapo ndipo matatizo yanapoanzia. Bwana Yesu atusaidie sana. Usikubali kukwazwa na kitu ambacho Mungu anaweza kukitatua katika maisha yako. Sema amina, ubarikiwe sana. Usikubali kukwazika na kitu ambacho hakina faida yoyote katika maisha yako. Roho ya makwazo inapokuja ndani yako, iangalie ina faida gani kwangu, ina hasara au ina faida? Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Anayekwambia hichi sio cha kwako, ana uwezo wa kukupa cha kwako. Anajua mahali kilipokuwa cha kwako. Kwa nini awe wa upande mmoja tu peke yake? Huyu sio wa kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Hapo ndipo utakapokamatiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Watakuja na ujumbe wa kujifanya wanakutia moyo, lakini ndani yako una jeraha. Bwana Yesu atusaidie sana. Tukishakosana na huyu kaka, atakapotoka hapo, tukishakosana na huyu dada, atakayetoka hapo, badala aidha atuombee, Bwana Yesu atusaidie sana, amfukuze shetani aliyokuwa ndani yetu, kwa sababu mimi najua shetani ana hila, hana nguvu zaidi ya nguvu za Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kama amekuja na uchawi na akauona uchawi, amtoe uchawi uendelee kuishi. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sasa badala tuombe na Mungu aondoe giza, badala Elisa atuombee msamaha au tutengeneze ili Mungu aendelee kumbariki, anatafuta kusikia kinachomfurahisha roho yake. Ndicho unachokitafuta wewe.
Yaani kitakachokufurahisha roho yako, kitakachokupa amani ya moyo wako, unahitaji maneno ya kufurahisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unafurahi ndani ya kinywa chako, ila ndani ya moyo wako una jeraha la mpenzi wako, una jeraha la kazi. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Unamwambia achana naye, hiyo ni roho ya Freemason, achana naye huyo, aende zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka uje kujitambua, huyo alishapotea tena wa kwako kabisa. Huyo alishapotea tena wa kwako kabisa. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Ndio maana Yesu akasema kwa sababu ya makwazo, manabii wa uongo watapitia pale pale kwenye makwazo. Sema amina, ubarikiwe. Kwa nini? Kwa sababu unahitaji maneno ya kufurahisha. Hitaji kumjua Mungu aliye hai. Hitaji kumjua Mungu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Maneno ya kufurahisha yaje na jeraha liponye. Sio maneno ya kufurahisha yaje na jeraha liko pale pale. Sema amina, ubarikiwe. Kama sio wa kwako aende, ambaye atakuja ataifunika ile nafasi, ambaye atakupa furaha ya kiroho na ya kimwili, ambapo hutakumbuka tena jeraha. Sema amina, ubarikiwe. Sasa leo ameondoka mwaka wa tatu. Sema amina, ubarikiwe. Sema nakataa roho ya makwazo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo leo Yesu nisaidie. Usikubali tu kupokea maneno ya kufurahisha ambayo hayana misingi inayoeleweka. Pokea maneno ya kufurahisha kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambayo yanakutoa hatua moja yanaenda hatua nyingine, yanaziba jeraha lako. Sasa leo toka umepewa neno la kufurahisha, hujawahi kuiona kazi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe. Ndio kwanza unazidi kusukumizwa kijijini, tena mwisho wa kijiji kuelekea kijiji cha pili, umewekwa mpakani mwa kijiji na kijiji na msitu. Sema amina, ubarikiwe. Lakini ukumbuke ulipewa maneno ya kufurahisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Leo nakutoa porini kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Sema roho ya makwazo haina nafasi leo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema roho ya kukwazika haina nafasi ndani yangu leo kwa jina la Yesu aliye hai. Pe Yesu makofi yenye nguvu kabisa. Wakati wa shida ngumu unaweza ukanasika pale na ukaharibiwa kabisa na usione tumaini kabisa, na unaweza ukatengenezewa chuki ambayo utapenda wa kwao na wao kuhusika na cha kwako. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu wewe lengo ni kutaka kujua adui, wewe lengo ni kutaka kujua makwazo yametoka wapi, yaani upate neno la kufurahisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu leo taka kumjua Mungu zaidi. Sema amina, ubarikiwe. Yesu akiwa ndani yako, wale wote ambao wako kinyume chako ni wako kinyume na Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo tatizo sio makwazo kuja kwako, tatizo ni namna unapopokea kukwazika. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Ndio maana naambiwa fikiri jambo kabla ya kutenda kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanakupa akili zao na wewe changanya na za kwako pia. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kabla hujakata mti, panda mti. Hakikisha kabla hujaiacha ile biashara una kitu cha kusimamia. Sio unaiacha alafu hauna kitu cha kusimamia, alafu useme Yesu atakusaidia. Yesu anaangalia una nini kwanza. Sema amina, ubarikiwe. Hapo hapo kwenye makwazo ukimwita Yesu kwa bidii, atakuonyesha njia hapo hapo, atatokea hapo hapo.
Na roho ya kukwazika kwa jina la Yesu aliye hai. Sema leo naitoa roho ya kukwazika kwa damu ya Yesu aliye hai. Hebu tuseme wote kwa ushujaa, sema leo, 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 kwa jina la Yesu naikataa, naikataa, naikataa roho ya kukwazika kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na Yesu atakubariki. Ikatae roho ya kukwazika pale kwenye familia yenu. Ikatae roho ya kukwazika katikati ya biashara ya kwako. Sema amina na ubarikiwe. Ikatae, ikatae kwa damu ya Yesu aliye hai. Kila jambo litakaloletwa mbele yako, lione hili ni saizi yako. Lione hili unaliweza. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Anasema kaa ndani yangu na mimi nikae ndani yako. Omba lolote kwa neno lako nitakupatia. Mwisho mwaka huu ingia ndani ya Yesu Kristo. Ingia mzima mzima. Ingia mzima mzima ndani ya neno la Bwana Yesu Kristo aliye hai. Maadui hawatakaa kwako, wanafiki hawatakaa kwako. Na ndio maana akasema usimwekee tumaini rafiki, usimwekee tumaini, usimwekee rafiki yako tumaini, wala kiongozi wako tumaini. Sema amina, ubarikiwe. Nakwambia leo kuna watu wamekwazwa na viongozi wao, wamekwazwa na marafiki zao. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Weka tumaini lako ndani ya Yesu Kristo aliye hai. Weka baraka zako mbele za Yesu Kristo aliye hai. Usitegemee watu ndio watakuinua. Tegemea Mungu ndio atakuinua. Kwa hiyo hata makwazo yatakuja kwako, hautatetemeka, hautaogopa. Hata wakwambie tutakuachisha kazi, hautawajibu vibaya, utakaa kimya. Kukaa kimya ni jibu ambalo Yesu atainua malaika, Yesu atainua wingu lake, Yesu atainua amani yake. Na ndipo neno la Bwana litakapotokea, watakao kulaani nitawalaani, watakao kubariki nitawabariki, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Leo pokea baraka za Mungu. Leo pokea amani ya Mungu. Ambao walisema hautafanikiwa, tazama kwa upande wa pili. Hayo ni maneno yao, sio maneno ya Yesu Kristo aliye hai. Kwa damu ya Yesu aliye hai. Na mimi natamka leo utabarikiwa na Yesu Kristo. Baraka ya Mungu itakuwa ndani yako. Baraka ya Mungu itatembea ndani yako. Leo toa roho ya makwazo ambayo uliyapata, wakasema hautazaa, utakwazika. Hao hawajakupa kizazi wao, aliyekupa ni Yesu Kristo aliye hai. Aliyekupatia ni Yesu Kristo aliye hai. Wakasema hautapata kazi, wao hawana kazi ya kukupa. Anaye Yesu Kristo aliye hai.
Mwachie ardhi ni udongo. Pambania mipaka yako vizuri. Hicho alichoking'ang'ania mwachie. Yesu atakuinua, Yesu atakubariki, Yesu atakusimamia kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubariki. Sio ya kawaida, nakwambia, ambayo unazungusha kwenye mali yako, kuna tukio Yesu atalipiga pale lisilo la kawaida na utabarikiwa naye. Kuna tukio Yesu atalifanya pale, adui atakaa amini kwenye maisha yako. Aliyetaka upate stroke apate yeye, aliyetaka ufe kabla ya wakati afe yeye, aliyetaka usiendelee asiendelee yeye, aliyetaka usitoke hapo ofisini atoke yeye, ili aone hicho anachokutafutia kina utamu kiasi gani au kina machungu kiasi gani. Siku zote katika maisha, jambo ambalo hutakiwi kufanyiwa usipende kumtendea mwenzako. Leo ondoa roho ya kikwazo. Huyo aliyekaa kwenye nafasi yako anadhulumu wengine, anatesa wengine, anaonea wengine, hiyo nafasi ni ya muda. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo usikwazike, unakwazika bure, unamzuia Mungu kufanya kazi yake kwa wakati. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukaelewa mtu wa Mungu. Wewe pokea ile makwazo yako kwa namna ya kumtafakari Mungu kwenye maisha. Mwambie Mungu, haya yote ni ya kwako, na wewe ndio unayegawa riziki. Angalia huyo ananizibia riziki, angalia huyo ananifungia riziki. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Mpe Yesu mikono yako ya baraka na nguvu. Hebu sema nakataa roho ya kukwazika. Sema nakataa roho ya kukwazika. Sema nakataa roho ya kukwazika. Sema naiangamiza roho ya kukwazika. Sema huo mtego wa shetani kupitia roho ya kukwazika leo na ukataa kwa jina la Yesu aliye hai. Leo pokea roho ya amani, baraka, furaha, uvumilivu, utu wema kwa jina la Yesu aliye hai. Usiruhusu tu vitu vikaendelea kuingia katika maisha yako ukakuta vinaua kile cha Mungu ambacho Mungu amekukusudia. Na ndio maana chochote kinachokuja kwenye maisha yako ukiwa hapa duniani kione ni cha kukuimarisha kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa sana. Kupitia hiyo roho ya makwazo, upendo wako kwa Mungu, upendo wako kwa neno, upendo wako kwa kazi ya Mungu utapoa. Sijui unanielewa. Kupitia hiyo roho ya makwazo, upendo wako kwa Mungu, upendo wako kwa neno, upendo wako kwa kazi ya Mungu utapoa. Kwa hiyo ghafla utaona unarudi nyuma, ghafla utaona hautembei na Mungu tena. Kwa sababu gani? Umeanguka kwenye mtego wa roho ya makwazo, kukwazika. Kwa hiyo ni lazima ujifunze kuishinda roho ya makwazo. Ni lazima ujifunze kuikwepa roho ya makwazo. Ni lazima ujue namna ya kuyapokea makwazo. Sema amina, ubarikiwe. Wangapi wanaelewa vizuri siku ya leo? Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu, amen. Pe Yesu sadaka ya makofi, baraka tele. Na wewe ambaye umekwazika leo, kama utaiachilia hiyo roho yako ya kukwazika, na kwambia kuna adui atapigwa leo, sivyo vya kawaida. Atakimbia leo, sivyo vya kawaida. Ataachia leo, sivyo vya kawaida. Sema amina, ubarikiwe. Hebu geukia neiba, mwambie leo itoe roho ya makwazo kabisa. Kuna watu wameishi hiyo roho, wamekumbatia adui. Sijui unaelewa vizuri. Yaani ameshikilia adui na hiyo roho. Leo Mungu atakusimamia kwa utaratibu wake mzuri. Bwana Yesu asaidie sana. Nisikie.
Lakini ndani kuna kitu kinakutafuna. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Unakufa polepole, yaani unakufa taratibu. Ndio sababu ni hatari. Unaweza ukawa unacheka, unaweza ukawa unafanya unachofanya. Nisikilize, inakula kwa undani. Ikishakula ule uhai au ile uhai ambao Mungu amekupa ndani, ikishamaliza kula ule uhai ambao ni wa Mungu ndani yako, ni rahisi sana kukuangusha chini, ni rahisi sana kudhalilika, ni rahisi sana kuteketea. Nisikilize, jifunze kujitoa katika mtego wa makwazo. Jifunze kuharibu mtego wa makwazo. Jifunze kutokuishi na roho ya makwazo. Sijui unaweza ukanielewa leo. Sema amina, ubarikiwe. Ukiishi na roho ya makwazo, kila siku inakufikirishia vitu vya kupambana kimwili. Bwana Yesu asaidie sana. Vya kutafakari kimwili, utajikuta unaongea maneno yanayofanana na kuzimu. Utajikuta unatembea kwenye taratibu ambazo ni za kuzimu, na unazidi kufunga hatima yako, kwa sababu ndio kitu ambacho shetani alikusudia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Yaani unajikuta unawaza kufeli, alafu mpaka inafikia unaanza kujichukia, unaanza kujijali. Sema amina, ubarikiwe. Kuna hali ambayo inakupiga, inakupiga, inakuandama na unaanza kufanya vituko. Sema amina, ubarikiwe. Hebu sema roho ya kukwazika leo kwa jina la Yesu aliye hai, leo ninaiharibu kwenye maisha yangu. Sema amina na utabarikiwa. Wewe ni mtoto wa Mungu, Mungu anakupenda. Unatafuta uso wa Mungu. Usijaribu hii roho ya kukwazika ikakufanya utoke kwenye taratibu za Mungu, utoke kwenye hatua za Mungu, utoke kwenye njia za Mungu, utoke kwenye utulivu wa Mungu. Ukisharuhusu hicho ndio kitu adui alicho anakitaka, utashangaa makwazo ni kumlaumu mtu kwa kile ambacho unapitia. Sijui unaanza kunielewa vizuri. Kwa hiyo kuna vitu vitaanza kutoka ndani yako, ile neema ya Mungu itapotea ndani yako, ule uwepo wa Mungu utapotea ndani yako. Badala uingie kwenye hoja ya msingi ya kupambana na hii roho, unaanza kumlaumu mtu kwa kile ambacho unapitia. Kuna mtu ambaye umemshikilia na unamlaumu sana kwa kile unachopitia. Bwana Yesu atusaidie sana. Inamaanisha umekwazika sana. Kuna hali ambayo unapitia, kuna kitu kimetendeka kwako. Kuna hali ambayo inakupiga, badala uifesi, badala usimame ili Mungu akusaidie, kuna mtu unamlaumu kwa kile ambacho unapitia. Sema amina, ubarikiwe. Hebu sema nakataa leo hiyo hali. Usilaumu mtu yoyote kwa kile unachopitia kuanzia leo. Anza kukifesi kile unachokipitia, kipangue kile unachokipitia, kiharibu kile unachokipitia, king'oe kile unachokipitia. Sio muda wa kulaumu. Unapoingia kwenye laumu, unatoka kwenye taratibu za Mungu, unakipalilia, unakiwekea mbolea, kinazaa watoto. Sema amina, ubarikiwe. Mbeba anayeleta makwazo, unaanza kumlaumu, na wakati mwingine utamwekea vikao vya kumlaumu na marafiki zake utazaa kingine. Sema amina, ubarikiwe. Na kile unachokizaa ni idadi tena ya maadui ambao huwawezi. Maadui utakaowaweza na kuwasambaratisha ni wewe ambaye uko kwenye damu ya Yesu na damu ya Yesu iko nako. Sema amina, ubarikiwe. Roho ya kumlaumu mtu inakuachanisha na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Usimpe nafasi adui ya kumjaji. Roho ya makwazo inapokuja kwako ipuuze. Sema amina, ubarikiwe. Ukiipuuza ile roho ya makwazo.
Jema katika maisha yako. Kama unapitia mahali pagumu na kukaa kimya, kukaa kimya ni jibu kwa maadui zako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe, kwa sababu utaanza kujihusisha na wana ukoo kuwapelekea taarifa, lakini unajua unawahusisha na watu wenye mioyo gani? Aisha katikati yao ndio wanafurahia jambo lako na wanakuitikia kwa busara nzuri, lakini kwenye ufahamu wao hauna nafasi hata kidogo. Sema amina, ubarikiwe. Ndio ukimaliza kikao wanageuka na wewe wanakugeukia. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo unashangaa pale ofisini hausogei, kuna vitu umepeleka sehemu muhimu havisogei. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini? Uliwashirikisha miongoni mwao kuna wakali kwa kulaumu. Sema amina, ubarikiwe. Na unajua tena kuna watu ambao unawapa neno hawalipeleki jinsi walivyo, wanaliwekea na kachumbari, wanaliwekea na biskuti, wanaliwekea na pipi, wanaliwekea na limao, mpaka lifike ngazi ya juu, hauna kazi tena na hujawahi kuyatamka hayo mambo. Sema amina, ubarikiwe. Unashangaa uliowaita uongee nao, hata ukiwaambia tukutane tena hawaji tena. Kuna watu wananielewa. Sikiliza, ni maisha ambayo unaishi na hao watu wapo hayajibiwi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu yana roho ya kulaumika, yaani ya kulaumu kwa vile vitu ambavyo vimekuja katika maisha yao, na hata wanapokuwa madhabahuni kuomba wapate ile nafasi, kwa sababu ndani ya mioyo yao imegubikwa na roho ya maumivu ya kulaumu. Sasa Mungu anashindwa kumsaidia mtu kama yule. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Mungu ataangalia ni namna gani umekwazika, ataangalia ni namna gani umepokea yale makwazo. Bwana Yesu atusaidie sana. Hatajali sana kwa namna makwazo unayopitia, yeye ataangalia ni namna gani umepokea yale makwazo na utaratibu gani umeuchukua. Sema amina, ubariki. Sema yoyote niliyombeba leo ndani ya moyo wangu, kwenye mawazo yangu, sema namtoa kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema nakaribisha leo uwepo wa Bwana Yesu ndani ya moyo wangu, ndani ya mawazo yangu. Yesu nisaidie. Sijui unaelewa vizuri mtu wa Mungu. Mungu akusaidie kuelewa hili neno. Uwezo wa kulaumu kaka zake. Bwana Yesu asaidie sana. Na ange walaumu ingekuwa tayari ni roho ya kikwazo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema napinga roho ya kumlaumu yoyote yule kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema nakataa kumuishi yoyote yule ili niweze kumlaumu kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema naharibu hiyo roho kuanzia sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Yusufu hakuruhusu roho ya kikwazo, hakumlaumu mke wa Potifa, hakuwahi kumlaumu. Bwana Yesu asaidie sana. Hakuruhusu roho ya kikwazo, pamoja na alitaka kubakwa na kacha kanzu katika ngazi, lakini hakuwahi kumlaumu. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unaweza kunielewa vizuri. Nisikilize, katika maisha yako adui ataleta watu ili uwalaumu. Adui atakusogezea watu ili uwalaumu. Adui atakutengenezea mazingira ya watu kuja kwako ili walaumu. Kuna mtu anaelewa vizuri hapa? Sema nakataa hii mitego ya shetani. Sema naipinga hii mitego ya shetani kwa jina la Yesu aliye hai. Sema leo leo nasambaratisha vikosi vya adui anaoniletea watu ni walaumu kwenye maisha yangu. Yesu nisaidie. Yesu, mikono yako yenye nguvu nakuletea watu katika ndoa yako, katika kazi yako, katika ofisi yako ili walaumu. Kuna mtu ananielewa vizuri hapa? Sema leo natoka kwenye huu mtego. Sema leo nauangamisha huu mtego kwa damu ya Yesu aliye hai. Nisikilize, utakuwa umepoteza ukianza kuwalaumu watu. Kwa hiyo makwazo ni roho ambayo inakufanya ulaumu mtu kwa kile ambacho unakipitia. Yaani unapitia kitu fulani, hasira zote Kwa watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Nisomee Luka ile sura ya 7 mstari ule wa 19 mpaka wa 20. Tusome pale. Mungu
Kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 7 na mstari wake wa 19 hadi wa 20, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndipo Yohana alipowaita wawili katika wanafunzi wake.
nisikilize.
Soma kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 7 na mstari wake wa 19 na wa 20, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndipo Yohana alipowaita wawili katika wanafunzi wake
Akawaita wawili. Huyu ni Yohana Mtakatifu. Aliwaita wawili. Ukumbuke huyu Yohana ndio alimtangaza Kristo, ndio alieleza mambo ya Kristo Yesu kabla hajaja. Endelea.
akawatuma kwa Yesu
Akawatuma kwa Yesu akiuliza,
akiuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine?
wewe ndiyo yule ajaye au tumtazamie mwingine?
Mstari wa 20 na wa mwisho.
Ndio.
Nao walipofika kwake walisema,
Nao walipofika kwake wakasema,
Yohana Mbatizaji ametutuma kwako
Yohana Mbatizaji ametutuma kwako akisema,
akisema, wewe ndiwe yule ajaye
wewe ndio yule unayekuja
au tumtazamie mwingine?
au tumtazamie mwingine?
Amina.
Swali la kujiuliza, kwa nini aliuliza hivyo? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ukumbuke huyu Yohana ndio alimtangaza Kristo, na Yesu tayari alishakuwepo katika ulimwengu huu, alishakuja. Na wakati anawaita wanafunzi wake, anawatuma kwa Yesu, tayari Yesu anafanya kazi, tayari Yesu aliko katika namna yake. Na ukumbuke kwa namna hiyo Yohana Mbatizaji yuko gerezani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Yohana anaonyesha njia ya kulaumu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini? Ilimfanya Yohana akapoteza kichwa chake. Kwa sababu ya kulaumu kikwazo, akapoteza kichwa chake. Unielewe vizuri, nataka nikufafanulie. Bwana Yesu atusaidie sana. Yohana alimtangaza Yesu. Yohana alikuwa akihubiri, wanajeshi wanakimbilia kubatizwa, kuokoka, kumfata Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Inakuwaje vitu ambavyo hukutarajia vinakuangusha? Ni kwa sababu ya roho ya makwazo. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani vitu ambavyo hujavitarajia katika maisha yako ndio vinakuzamisha. Kwa nini? Kwa sababu ya roho ya makwazo. Yohana alimjua Yesu kwa sura. Yohana alimjua Yesu kwa matendo. Yohana alimjua Yesu kwa unabii. Yohana alivyokuwa ndani ya gereza alikuwa anajua Yesu ndio alisababisha afungwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Ndicho alichokuwa anaelewa, mimi niko huku ndani, ni Yesu amesababisha nifungwe. Yohana alihisi Yesu amemwekea njama ya kuwa ndani. Sasa akakwazika, akashikwa na roho ya kukwazika. Sema amina, ubarikiwe. Kwa njia nyingine, mbona hahusiki na swala langu? Akawatuma wale watu wawili, akawaambia, hebu nyinyi kamuulizeni, huyu ni yule yule au tumsubirie anayekuja mwingine? Sema amina, ubarikiwe sana. Sijui unaweza kunielewa vizuri, mtu wa Mungu. Sema amina, ubarikiwe sana. Yaani alihisi Yesu amemwekea njama ya kuwa ndani, sasa akakwazika. Kwa njia nyingine anasema hivi, ni yule yule au anakuja mwingine? Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Anatafakari makwazo ya Yesu ambayo sivyo ndivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu Yesu, hebu jibu pale. Yesu akajibu mstari unaofuata. Kwa njia nyingine, mbona unitetei? Yaani anamwambia Yesu, mbona unitetei? Maana ameuliza swali hili.
Na misiba, na pepo wabaya, na vipofu wengi aliwakirimia kuona. Mstari wa 22.
Ndiyo.
Ndipo alipojibu.
Akajibu. Hebu sema akajibu. Hebu sema tena kwa sauti, akajibu. Sema tena akajibu. Sema akajibu. Wale wanafunzi walipoenda kwa Yohana akakuta anafanya vitu visivyo vya kawaida. Hapo anajibu, ehe.
Ndipo alipojibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana hayo mliyoyaona
Akawaambia, nendeni kamwelezeni Yohana haya mliyoyaona na kuyasikia.
na kuyasikia. Vipofu wanapata kuona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakasika, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, maskini wanahubiriwa habari njema.
Vipofu wanapata kuona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakasika, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, masikini wanahubiriwa habari njema.
Amina.
Sema amina, ubarikiwe. Hilo ndilo jibu la Yesu wa Yohana Mbatizaji. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo alipopelekewa ujumbe kutoka kwa wanafunzi wa Yohana, unaona makwazo, Yesu akajibu mstari huo. Kwa hiyo Yesu hakushtuka na kile ambacho Yohana amekipeleka, aliendelea kufanya kazi zake. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wewe leo ondoa kwazo ambalo liko ndani yako, endelea kufanya utaratibu wako wa maisha. Anagoma kusema amina yule. Sema amina, ubariki sana. Akawajibu, nendeni mkamweleze yule mlioyaona, Yesu ndio amebadilika. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Anazidi kuendelea, anazidi kubariki, anazidi kuponya, anazidi kufanikisha, anazidi kuwezesha, anazidi kuona matokeo. Kwa hiyo nendeni kamwambie Yohana, mimi sijabadilika lolote, ila yeye amebadilika na roho ya kukwazika. Ila mimi naendelea kupona, mimi naendelea kubariki, mimi naendelea kufufua watu. Kwa hiyo sina haja naye, mwambie niko vile vile. Sema amina, ubarikiwe. Kuna mtu unamkwazika kwake, unampa nafasi ya kuendelea. Sijui unaweza kunielewa. Na mimi nimetumwa kuleta habari njema kwako. Wacha uoga, anza kuinuka mwisho wa mwaka huu. Nakwambia utaona baraka, nakwambia utaanza kutembea, nakwambia utatakasika, nakwambia utasikia habari njema, nakwambia watu watafufuliwa na kuhubiria habari njema ndani ya maisha yako, ya kwamba kuteleza sio kuanguka. Nakwambia leo anguka na usimame tena na uinuke tena na uende tena na uone matokeo tena. Hapo ambapo umeteleza usilale, nyanyuka mama, nyanyuka dada, nyanyuka baba, kung'uta mavumbi, endelea na safari yako, endelea na safari yako, endelea na safari yako. Vunja vunja takataka za kiroho leo, inuka, baraka yako ipo kwenye mikono ya Yesu Kristo, sio hao waliokusema vibaya. Achana nao, hawana mahali pa kukupa baraka. Leo angalia Yesu mbele yako. Inuka baba kibiashara, inuka baba kimaendeleo, inuka kimafanikio, inuka kiafya. Nakwambia nenda kapate habari njema pale kazini kwako, pale kazini kwako, pale kazini kwako. Natabiri mwaka unaoanza kuna watu wataingia kwenye biashara zao kwa vishindo vikubwa sana, kwa damu ya Yesu aliye hai. Wataingia wakiwa na macho ya kuona, watatazama wafanye nini na watafanya, watafanikiwa. Wataingia kazini kwao wakiwa na kuthaminiwa na kupata kila aina promotion wanazohitaji ndani ya maisha yao. Leo fungua moyo, Yesu aingize hazina zako. Leo fungua moyo, Yesu akurejeshee hazina zako zilizokuwa gizani kwa damu ya Yesu aliye hai. Vipofu wataona, wafu watafufuliwa, maskini watahubiriwa habari njema. Leo pokea habari ya baraka, leo pokea habari ya uzima, leo pokea.
Njema ya watoto wako. Leo pokea habari njema ya kazi yako, habari njema ya tumbo lako la uzazi. Utapokea watoto, utapokea kazi, utapokea amani, utapokea furaha. Asiyekutaka atakupenda tu kwa baraka ambazo Mungu atakupa leo, kwa baraka ambazo Mungu atazileta leo. Hujawahi kuona kuna watu wanajipendekeza kwa kuwa umebarikiwa, ndiyo sasa hawatakusalimia tu ili mradi watakusalimia, watasalimia kwa sababu ya kile ambacho umebarikiwa nacho, umepewa na Bwana, umeinuliwa na Bwana, umesemwa na Bwana, umepanguswa machozi na Bwana kwa damu ya Yesu aliye hai. Na kuona ni wewe hapo ambaye umelia sana, na kuona ni wewe hapo ambao ulikata tamaa ya promotion, na kuona ni wewe hapo ambao uliona kama hauna uponyaji tena. Kwa damu ya Yesu nakwambia ahadi ya Mungu iko pale pale kwenye maisha yako, ila kuna watu walichelewesha kwa wewe kupokea kikwazo. Leo toka kwenye kikwazo cha wanadamu. Yupo Yesu mwenye neno, yupo Yesu mwenye baraka zako, yupo Yesu mwenye hatua zako, yupo Yesu mwenye uponyaji wako. Sema leo napokea baraka ya Mungu kwenye maisha yangu. Maisha yangu yanabadilishwa na Mwenyezi Mungu na wala sio wanadamu walioko mbele yangu. Yesu nisaidie kufikia hatua za mafanikio kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Yesu. Nakwambia itikia amina, mzao mteule. Nakwambia itikia amina, mtu wa miliki ya Mungu. Nakwambia itikia amina, wewe ahadi za Mungu. Mungu akupe umiliki wako. Mungu akuonyeshe ya kwamba wewe ni mteule kutoka kwake. Wewe ni mteule ambaye umeteuliwa na Mungu kwa kusudi la Mungu hapa duniani. Nakwambia kuna nafasi ambayo utakaa na utabariki wengine, hautakuwa kikwazo kwa wengine. Kuna nafasi ambayo utafanya utabariki wengine, hautakuwa kikwazo kwa wengine. Kwa damu ya Yesu aliye hai, sema amina na ubarikiwe. Sema mimi ni mzao mteule, mtu wa miliki ya Mungu. Kuanzia leo roho ya kikwazo haitanimiliki kwa jina la Yesu aliye hai. Uko tayari? Uko tayari? Yesu abariki maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Yesu anasema heri wale ambao hawatakwazika na mimi. Usikwazike na Yesu. Heri ambao hawatakwazika na mimi. Anamaanisha makwazo yalitokea kwa sababu Yohana analaumu. Nisikilize, hakuna mtu ambaye ni sababu ya wewe unayopitia. Fungua macho yako na uangalie unayopitia. Pambana kuijua mpinzani wako ni shetani. Mpinzani wako ni shetani. Mpinzani wako ni shetani. Mpinzani wako ni shetani. Achana na sura ya mtu, achana na mavazi ya mtu, pambana na shetani aliyoko ndani ya mtu kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kwa kuwa ufalme wa giza ni wa kiroho, na wewe leo upokee roho wa Bwana Yesu Kristo, mashida yako ya kuangusha gizani kwa damu ya Yesu aliye hai. Nisikilize, maana ya kikwazo ni inamaanisha kuruhusu jeraha ndani ya moyo wako. Makwazo yatapokuja, usitunze watu, watakufanyia kitu kibaya. Kila siku utakuwa usogei. Kwa nini? Kuna mtu umemfanya yeye achukue nafasi ya Mungu ndani yako, na jinsi umempa nafasi ndio anakuumiza kila siku, ndio anakufikirisha magumu na kukutia mawazo. Unashindwa kufikiria vitu vya muhimu katika safari yako, katika hatua zako. Kuna mtu ananielewa hapa? Ndio, Mungu akusaidie pale. Tumalizie ile Mithali 18 mstari wa 14, na Mungu anaenda kusema na maisha yako.
Cha Mithali sura ya 18 na mstari wa 14, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho ya mtu itastahimili udhaifu.
Maandiko yanayosema roho yako iko kama bahari. Kwanza, lolote ambalo unaliona liko mbele yako likakuacha hai, una uwezo wa kulihimili. Ni wewe mwenyewe kuliruhusu liendelee kukaa au kulitoa. Sema amina, ubarikiwe. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo. Inua mikono yako juu, sema, e Bwana Yesu, tawala maisha yako, onekana juu ya maisha yako, jidhihirishe juu ya maisha yako, jitukuze juu ya maisha yako, inuka juu ya maisha yako, sema juu ya maisha yako. Asante kwa neno lako, asante kwa uponyaji wako, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina sana. Hebu mpe Yesu sadaka ya makofi kabisa.